Kenya Tanzania katika eneo la Kwale Lungalunga sasa wameelezea hofu yao kufuatia kufurushwa kwenye mpaka huo ambao wamekuwa wakijitafutia riziki yao. Wafanyabiashara hao wanasema kamwe hawafaidiki kutokana na kituo cha pamoja kilichojengwa hivi majuzi na serikali na kwamba wamehangaika kwa muda kutokana na ukosefu wa biashara.
Abiria kutoka Tanzania ukiunga pasipoti wanatoka huku chini tunawabadilishia, hakutoki abiria hata mmoja. Basi tunaiona yapita barabara kama kwenye TV. Haitusaidii. Sasa boda ilijengwa kwa manufaa ya wananchi wa chini, haitusaidii lolote.
Sababu yetu hatukutani na basi, tumefukuzwa kule tukatolewa nje ya geti. Hatukutani na abiria kwa ujumla. Ndio maana biashara yetu imekufa, imekufa kwa ujumla kabisa, imekufa biashara yetu. Kwa hiyo naomba serikali iingie kati, ituangalie kama ni kuturegesha hapo ama itunulie majembe ituamue tukalime shambani.
Na kwenye ndani ya miaka miwili iliyoisha, mimi nimeona mabadiliko makubwa sana kwenye hii biashara yetu ya bodaboda. Kulingana na kuna sehemu fulani tulikifikia tunaambiwa tukokote pikipiki. Wakati hiyo tokea nianze kuendesha pikipiki mimi na miaka 17 mpaka leo nashangaa kwenye huu mwaka huu unaambiwa nikokote pikipiki kwenye eneo la boda. Wakati hiyo boda ndio mimi nimejifundishia pikipiki na nimeendesha pikipiki mpaka leseni nimepata ndani ya boda hii. Leo hii naambiwa nikokote pikipiki, sijui kuna shida gani imetokea au labda serikali imebadilika, sio ile tuliyokuwa nayo.